Somo letu lina kichwa kinachosema dhana ya utawala bora katika kanisa la Mungu. Dhana ya utawala bora katika kanisa la Mungu. Nianze tu kwa kusema kwamba tumezoea sana kusikia dhana ya utawala bora huko serikalini, kwa wanasiasa. Utawala bora, utawala bora, utawala bora. Tumezoea kusikia huko. Na tukafikiri kwamba kanisani hatuhitaji utawala bora au utawala bora hauhitajiki kwenye ufalme wa Mungu. Si kweli. Au tukafikiri kwamba kwenye familia hatuhitaji utawala bora. Hapana, utawala bora unapenya kwenye nyanja zote. Tunahitaji utawala bora kanisani, tunahitaji utawala bora kwenye taasisi mbalimbali, tunahitaji utawala bora kwenye familia, tunahitaji utawala bora kwenye taifa. Kwa hiyo kanisa, kwa maana ya kwamba viongozi wa dini, tumekuwa mara nyingi mstari wa mbele kuwabana wanasiasa. Hey, utawala bora, utawala bora, wakati sisi wenyewe hatu exercise utawala bora ndani ya kanisa. Tumefunga macho yetu kabisa, tumefunga macho yetu kabisa. Na Mungu anataka kutujengea msingi sisi kama viongozi kwamba swala la utawala bora ni swala muhimu sana katika kanisa au katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu kanisa linatakiwa liwe kioo, liwe mfano. Wanasiasa na serikali waige kutoka kwetu. Waige kutoka kwetu. Sisi ndio tunatakiwa tuwape mwelekeo kama kanisa. Na huko duniani kwenye siasa, ukizungumza utawala bora unazungumza mambo kadhaa nitakayokutajia hapo. Ukizungumza utawala bora, jambo la kwanza unazungumza utawala wa sheria. Utawala wa sheria kwa maana ya katiba, miongozo na vitu kama hivyo. Utawala bora lazima kufuata utawala wa sheria. Lakini pili, wanapozungumza utawala bora huko wanazungumza transparency, uwazi. Kwamba lazima kwenye utawala kuwe na nini? Kuwe na uwazi, kuwe na uwazi. Lakini tatu, wanapozungumza kwenye utawala bora wanazungumza masuala ya accountability. Accountability maana yake ni utayari wa kujibu au kutoa maelezo kuhusiana na wajibu uliopewa. Tumekupa kazi bwana, wewe utakuwa katibu wa kanisa au wewe utakuwa kiongozi wa vijana. Huo ni wajibu, responsibility. Mwisho wa siku tutataka accountability. Wanasema wenzetu hakuna accountability bila responsibility. Yaani unapopewa majukumu lazima utakuja kuyatolea hesabu. Ndio hiyo accountability, kwamba ulifanya fanyaje? Umeona? Kwa nini tabia yako imekuwa hivi? Kwa hiyo utatakiwa utoe maelezo. Kwa hiyo utawala bora lazima uzingatie accountability, hali ya mtu kuwajibishwa kutoa maelezo kuhusiana na tabia yake na vitu alivyovifanya kuhusiana na wajibu aliopewa. Tuko sawa sawa?
Ndiyo.
Ndio maana unawaona wanasiasa wanavyoomba kula sasa hivi wanajieleza kwamba walifanya nini. Au la, unaweza ukaona bunge linapoisimamia serikali na kuiuliza, umeona kwamba hapa mlifanyaje, maamuzi haya mlifanya, nani aliwaruhusu? Yaani wanaitaka serikali iwe accountable. Serikali inawajibika kwa bunge. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Na kujengea msingi ili uje kunielewa tunapoileta dhana ya utawala bora kwenye kanisa. Na swala la mwisho, yapo mengi lakini nakutajia machache. Swala la mwisho tunapozungumzia utawala bora huko duniani, Wanazungumza swala la ushirikishi hasa katika maamuzi, kwamba utawala bora lazima uzingatie kushirikisha watu. Ndio maana unaona kwenye bunge kunakuwa sijui na walemavu, sijui vijana, sijui nani, wazazi, sijui nini, kwa maana kwamba wanashirikisha watu mbalimbali wanaowakilisha wananchi kwenye maamuzi ya kutunga sheria, hivyo watu washirikishwe. Sasa hiyo ni dhana ambayo inajengeka kwa habari ya utawala bora. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Sasa unapozungumzia tu utawala kwa hali ya haraka haraka, unapozungumzia utawala, yani utawala ni kitu kilichojaa maamuzi. Unapozungumzia utawala ni kitu kilichojaa maamuzi juu ya watu. John, tuko pamoja? Utawala ni nini?
Maamuzi.
Ni kitu kilichojaa maamuzi juu ya nini? Ya watu, maamuzi juu ya vitu, maamuzi juu ya hali, maamuzi juu ya mambo. Wewe ukiwa mtawala nyumbani kwako, inakuhusu kufanya maamuzi juu ya watu, juu ya vitu, juu ya hali, juu ya mambo. Na hayo maamuzi lazima yawe bora. Hakuna utawala ambao hautahusika na maamuzi juu ya watu. Hakuna. Hakuna utawala ambao hautahusika na maamuzi juu ya vitu. Hakuna utawala wowote ambao hautahusika juu ya hali au mambo. Na hivyo vitu vyote unavikuta kanisani. Unavikuta kanisani. Unavikuta kanisani. Unavikuta kwenye familia. Unavikuta kwenye vikundi. Kwa hiyo utawala unapokuwa sio bora serikalini au kanisani au nyumbani, kwa lugha nyepesi, maamuzi yanayofanyika juu ya watu, vitu, hali au mambo yanakuwa ni maamuzi mabovu au maamuzi yasiyo sawa. Kwa hiyo nasema hapa hakuna utawala bora, maamuzi yako hovyo. Kanisa linayumba namna hii, linayumba kwa sababu maamuzi hayako sawa. Si labda si maamuzi shirikishi, ni maamuzi yenye uonevu, ni maamuzi yenye kufuja mali ya kanisa. Sio maamuzi bora, sio maamuzi bora, sio maamuzi bora. Na ndio maana Mfalme Suleiman alipopewa kutawala, kitu cha kwanza aliomba hekima kutoka kwa Mungu ili imsaidie kufanya nini? Kufanya maamuzi, kwa sababu alijua utawala ni full of decision making. Ukiangalia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 6, sura ya 3 na mstari wa 6 mpaka ule wa 10, anasema namna hii. Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza, angalia maneno, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Ni wahukumu watu wako, manake nifanye maamuzi juu ya watu wako. Lakini nitafanyaje maamuzi nisipoweza kujua mema na mabaya? Nipe uwezo pia wa kujua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hilo likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Neno hilo likawa jema machoni pa Bwana, kwa sababu Mungu aliendorse, alikubali maombi ya Suleiman, kwa sababu alijua Suleiman amechagua kitu cha msingi. Kama mtawala anasema hawezi kujua, hajui kuingia na kutoka, kwa sababu watu hawa ni wengi, hawezi kutoa hukumu iliyo sahihi. Kwa hiyo anamhitaji Mungu ampe moyo wa adili, kwanza wa kujua, kutanabaisha, kutofautisha jema na baya, jema na baya, kutofautisha, alafu aweze kutoa hukumu ya haki juu ya watu, juu ya vitu, juu ya hali na juu ya mambo. Na mtihani wake wa kwanza aliletewa makahaba wawili ambao walikuwa na watoto. Mmoja akamlalia yule mtoto wake akafa, akaamua kuchukua mtoto wa mwenzake akamweka kwake, akamchukua yule akamweka kwa mwenzake. Asubuhi yule anaamka anaangalia, mbona huyu sio mtoto wangu? Unajua akina mama bwana, akizaa tu anaanza kukagua mtoto wake, anajua mtoto wake ana alama gani na nini, anajua. Kitu cha kwanza mama anajitambua huwa anakagua kwanza mtoto wake, kama ana kilema, kama ana nini, anamwangalia, anamwangalia alama hivyo hivyo, anajua. Kwa hiyo alivyopelekwa kwa Suleiman, Suleiman anawasikiliza, huyu anasema huyu mwanangu, huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu, huyu mtoto wangu. Na unajua Biblia inasema makahaba wamekwenda kwenye kiti cha haki, wanaweza wakageuza geuza macho namna hii, hata mtoa hukumu ukafika mahali ukajikuta kwamba umeshavutwa na huyo, ukapotosha hukumu, ukasema wewe sasa baada ya hapa utaniona, napotosha hukumu. Lakini Suleiman alikuwa firm kama mtawala, akaambia mtumishi wake, lete upanga tukate huyu mtoto, watagawana vipande viwili, lete. Alivyoleta upanga, yule mwenye mtoto wake akasema, kuliko mtoto huyu afe, mpeni tu. Yule mwingine anasema, hey, au wawe wote tubae hivyo, tukose wote pale nini? Suleiman akajua huyu hana uchungu huyu. Akamwambia chukua mtoto mpeni. Mama alimpenda mtoto wake. Na watu ndio wanasema sometimes wanasema kwamba love sometimes require losing. Kwa hiyo yule mama alikuwa tayari kulose mtoto wake kwa sababu alikuwa na mapenzi naye, anapenda uhai wake, akaamua. Upendo wakati mwingine uko tayari kupoteza. Suleiman akaambia mpeni huyu mama mtoto wake. Mtihani wake wa kwanza kama mtawala, anafanya maamuzi. Ndio maana nataka kukwambia tunapozungumzia utawala bora, utawala ni full of decision making. Iwe ni nyumbani kwako, iwe ni supervisor mahali, iwe sijui ni nani, yani unapokuwa mtawala, sijui kwenye vijana, sijui kwenye praise, full of decision making. Utafanya maamuzi juu ya watu, utafanya maamuzi juu ya vitu, utafanya maamuzi juu ya hali, utafanya maamuzi juu ya mambo. Sasa utawala usipokuwa bora, maana yake huenda maamuzi yanayofanyika hayaheshimu haki za watu, hayaheshimu haki za watu za msingi, au maamuzi yanayofanyika juu ya vitu Ni maamuzi ya kufuja mali, watu wanaamua kutumia mali kama wanafuja. Meko ino tuko sawa sawa.
Amina.
Au ni maamuzi yenye kuonyesha upendeleo, au maamuzi yenye ubinafsi fulani. Na haya mambo yapo kanisani. Maamuzi yenye ubinafsi yapo. Maamuzi yenye upendeleo yapo. Maamuzi yenye ukabila yapo. Kwa hiyo kanisa linakosa dhana ile ya utawala bora. Kwa hiyo kwa summary hapo tunasema kwamba utawala unapokuwa sio bora ndani ya kanisa, serikalini, nyumbani, maana yake kunakuwa na maamuzi mabovu juu ya rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali vitu. Kunakuwa na maamuzi mabovu juu ya rasilimali watu, watu wanakuwa mistreated. Rasilimali vitu, vitu vinatumika vibaya. Rasilimali fedha inatumika vibaya. Sasa mimi nikiangalia nchi zetu za Kiafrika, mambo haya ya utawala bora tunayo kwenye makaratasi, tunayo. Yameandikwa vizuri kabisa na watu wanayasoma kwenye mavyuo, tumeyasoma mambo ya utawala bora. Lakini inapokuja kwenye application ni tatizo. Ni tatizo. Kwa hiyo mimi nikatoka tu na philosophy yangu kwamba ili tuwe na utawala bora tunahitaji kuwa na mtawala bora. Kwa maana kwamba hatuwezi kuwa na utawala bora kanisani mpaka tuwe na mtawala bora kanisani. Hatuwezi kuwa na utawala bora kwenye nchi mpaka tuwe na mtawala bora. Kwa hiyo issue ni mtawala bora. Kama hatuna mtawala bora, hata tungekuwa tumeandika vizuri vipi, katiba bora, sijui nini bora, sijui nini bora, yani hakuna kitu, hakuna kitu. Lazima tuwe na mtawala bora. Na mtawala bora hatengenezwi na chama, hatengenezwi sijui na nani. Mtawala bora anafinyangwa na Mungu.
Amina.
Kwa sababu kusoma ni kitu kingine na kupata degree ya mambo ya utawala bora na kupractice hiyo ni kitu tofauti. Unaweza ukasoma mambo ya uongozi na ukaja ukafeli kabisa kwenye kuapply uongozi, ukawa kama mtu ambaye hajasoma mambo ya uongozi au ya utawala. Kwa hiyo ili uwe na utawala bora katika nchi, katika familia, katika kanisa au katika taasisi yoyote, lazima uwe na mtawala bora. Kwa nini kanisani hatuna utawala bora? Jibu ni rahisi tu, kwamba hatuna viongozi bora au hatuna watawala bora. Tuko hapa tunajifunza na kumuomba Mungu atufanye sisi, atufinyange sisi tuwe viongozi au watawala bora. Kwa maana ya kwamba hakuna taasisi, hakuna chama kinachoweza kumfanya mtu kuwa kiongozi bora. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anasoma mambo ya uhasibu, anafundishwa vizuri kabisa, akienda kwenye utekelezaji anakuwa muhasibu mwizi, anakuwa mwizi, not faithful. Kwa hiyo kusoma ni kitu kingine na kuapply taaluma yako ni kitu kingine. Sasa ili kuwe na mtawala bora, lazima Mungu amtengeneze huyo mtawala. Tunaweza kuwa na wachungaji wengi wengi, lakini hatuna watawala bora. Tunaweza kuwa na viongozi wengi tu ndani ya kanisa, lakini si viongozi au watawala bora, kwa maana kwamba Hakuna ile hali ya kufinyangwa ndani ya kuwafanya waweze kutekeleza. Dani, tuko pamoja? Njoo kae hapa mbele. Sasa ili mtu awe mtawala bora kwenye kanisa au mahali pengine popote, lazima azingatie mambo yafuatayo. Lazima azingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima mtu awe mcha Mungu. Awe mcha Mungu. Awe mtu mwenye kumhofu Mungu. Yaani kama wewe humuhofu Mungu, hata ungekuwa mchungaji, ungekuwa sijui kiongozi wa nini, so, yani huwezi kuexercise utawala bora. Huwezi. Yani hii ndio swala mama katika utawala bora. Swala mama kwamba lazima uwe mwanasiasa, uwe rais, uwe mbunge, uwe mchungaji, unataka kutekeleza utawala bora, iwe ni kwenye familia yako. Yani kitu cha kwanza, kitu mama cha msingi ni kumcha Mungu. Kwa sababu kumcha Mungu, Biblia iko wazi, sema ni kuchukia uovu, kujitenga na uovu, kuchukia uovu. Kwa hiyo automatically unapochukia uovu, maamuzi yako au decision utakazokuwa unazozifanya lazima utataka ziwe na hali fulani ya utakatifu, ziwe na hali fulani bora, ziwe na hali fulani ya ukweli, hali iliyonyoka. Lakini leo hii kanisa lina wachungaji wengi wasiomcha Mungu, wasiomhofu Mungu, wengi tu. Kanisa lina viongozi wengi, wazee wa kanisa wengi wasiomcha Mungu. Kanisa lina viongozi wa vijana wengi tu wasiomcha Mungu. Kanisa lina viongozi wa kina mama wengi wasiomcha Mungu. Taifa lina wabunge, lina mawaziri wengi wasiomcha Mungu. Matokeo yake, maamuzi wanayofanya juu ya watu ni maamuzi yenye uonevu, maamuzi yenye ubaguzi, maamuzi ambayo maamuzi wanayofanya juu ya rasilimali vitu au rasilimali fedha ni hovyo. Nenda kamwangalie mwanaume ambaye amewekwa kama mtawala ndani ya nyumba asiyemcha Mungu, maamuzi yake juu ya watu wa nyumbani mwake hayana hofu ya Mungu. Maamuzi yake juu ya mkewe, maamuzi yake juu ya watoto, maamuzi juu ya vitu, hamna hofu ya Mungu. Hamna hofu ya Mungu. Lakini mwanaume au mtawala wa familia mwenye hofu ya Mungu, maamuzi yake lazima yataleta tija kwenye familia, yatazingatia ile hali ya kumhofu Mungu. Ndio maana nilikwambia hapa wakati fulani kwenye ile Luka 18 mstari ule wa kwanza kuendelea kule, Yesu anatoa mfano wa kadhi, hakimu, mtoa haki asiyemcha Mungu. Anaitwa kadhi dhalimu, hakimu dhalimu, muovu, ambaye anatoa mfano anasema mama mjane alikuwa akimwendea endea, anamwambia nipe haki na adui yangu, nipe haki na adui yangu, kesho nipe haki na adui yangu, kesho kutwa nipe haki na adui yangu. Anagonga. Yule hakimu dhalimu alisema maneno haya, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa jinsi huyu mama anavyonijia nijia na kunisumbua, nitampa haki yake. Napenda yale maneno, japokuwa simchi Mungu. Manake huyu kadhi dhalimu alijua ili ufanye maamuzi bora lazima umche Mungu. Alijua. Sijui kama tuko pamoja. Angalia haya maandiko vizuri. Anasema japokuwa simchi Mungu. Kwa hiyo alijua kabisa Maamuzi ili yawe bora lazima mtu amche Mungu. Kwa hiyo kule kumcha Mungu kwake kungemfanya ampe huyu mama haki yake na adui yake. Lakini nini kilichokuwa kinazuia kumpa huyu mama haki yake na adui zake? Ni hali yake kuto kumcha Mungu, ambayo ilimfanya asijali utu wa huyu mama. Kwa hiyo alisema, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa tendo tu la kunijia nijia na kunisumbua sumbua, nitaondoa huu udhia huu, nitampa haki yake. Ninachotaka ukione ni ile anachosema, japokuwa simchi Mungu. Maana yake maamuzi sahihi yanabebwa na hali ya kumcha Mungu kwenye ngazi wayo yote. Kwa hiyo ukiwa na mchungaji, ukiwa na mume, ukiwa na rais, ukiwa na mbunge, ukiwa na kiongozi yoyote ambaye hamchi Mungu, ni rahisi sana kuto kuwatendea watu haki. Ni rahisi sana kumisuse rasilimali fedha na rasilimali vitu, kwa sababu hana hofu ya Mungu katika maamuzi yake. Na Mungu anatutengeneza sisi kama viongozi. Leo tuko hapa, kesho tutakuwa na ngazi nyingine, tutakuwa mahali pengine. Hilo lisitoke kwenye moyo wako na kwenye ufahamu wako kwamba Mungu anapokuweka kama mtawala kwenye ngazi yoyote, msingi wa maamuzi yako ili kuwe na utawala bora, lazima ile hali ya kumhofu Mungu. Ikiondoka hiyo, utawaona watu kama vinyago na utajiona wewe kama ndio wewe. Utataka kufanya kama unavyotaka. Angalia, ukiangalia ile Kutoka sura ya kwanza, unawakuta pale wale wakunga waliokuwa wanawazalisha wakina mama. Farao anawaambia kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa hakikisheni mnawaua. Biblia inasema kabisa wale wakina mama walikuwa wanamcha Mungu. Kumcha Mungu kwao kuliwafanya wakatae kutekeleza amri ya mfalme. Lakini sio kwa kumwambia mfalme kwamba hatutaki hatutekeleze. Maana wangeweza kuuawa kama wangemwambia mfalme hatutaki kutekeleza, wangeweza kuuawa. Kwa hiyo walitumia hekima kuto kutekeleza amri ya mfalme kwa sababu walijua hii sio amri sahihi, ina uovu ndani yake. Na wao walikuwa wanamcha Mungu. Hali ya kumcha Mungu kwao iliwafanya wafanye maamuzi sahihi na wakatae maamuzi yasiyo sahihi ya mfalme, wakatae amri yenye uovu ndani yake ya mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kwenye kanisa tunapokuwa viongozi, kwenye familia tunapokuwa viongozi, kwenye nchi tunapokuwa viongozi. Ni jambo la msingi sana. Tunahitaji viongozi wanaomcha Mungu. Hatuhitaji tu wachungaji tu wachungaji. Tunahitaji wachungaji wanaomcha Mungu. Hatuhitaji tu wazee wa kanisa tu wazee wa kanisa. Tunahitaji wazee wa kanisa wanaomcha Mungu, wanaomhofu Mungu. Na hofu yao kwa Mungu tutaiona katika maamuzi yao. Kwa nini dhana ya utawala bora kwenye kanisa haipo? Kwa sababu viongozi tulionao hawana hofu ya Mungu, hawamchi Mungu. Lakini jambo la pili, ili kuwe na dhana hii ya utawala bora ndani ya kanisa, lazima kiongozi ajali watu. Lazima kiongozi ajali watu. Yule kadhi dhalimu anasema, japo simchi Mungu na sijali watu. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa usahihi wa maamuzi unabebwa na dhana ya kujali watu. Ndugu zangu, niwaambie, unapokuwa kiongozi kwenye ngazi yoyote ile, unakoma kuishi kwa ajili ya nafsi yako. Wewe unaishi kwa ajili ya watu. Sehemu kubwa ya maisha yako ni kwa ajili ya watu. Nilikuwa na kijana mmoja juzi, alikuja nyumbani kwangu, kawa tunaongeongea, akaniambia nilikuwa na nimedate na msichana. Kwa hiyo tumekwenda kwenda, Mimi ni mtu wa huduma, ana kazi yake, akasema nafanya kazi ya ofisini, lakini naamini mimi ni mchungaji na ninavyoona naona Mungu ameniita kwenye area hiyo na naamini huko nitakuwa tu. Kwa hiyo huwa anaitwa kwenye huduma mahali mahali, wakati mwingine anakwenda na yule mchumba wake. Kwa hiyo anaona jinsi anavyosalimiana na watu, yule mchumba akamwambia, mimi hiyo biashara sitaki kabisa na nini na nini. Anasema nikafikiria sana kwamba hatujaingia ndani, anaanza kunikataza mimi yani kusalimiana na watu ninapotoka kanisani, na mimi ni mtumishi. Haya ndio maisha yangu, maisha yangu ni kwa ajili ya watu. Umeona? Siwezi nikatoka tu nisisalimiane na watu. Anasema nikaona kwamba huyu sio mtu sahihi, atanisumbua, nikamwacha. Kiongozi lazima uache ubinafsi, kwa sababu maisha yako ni kwa ajili ya watu. Unaacha ubinafsi, unaacha umimi. Utatumia muda mwingi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu. Mwalimu wangu aliniambia, profesa wangu wakati niko chuo, alikuwa anatuambia kwenye mambo ya kutengeneza sermon, kutengeneza mahubiri. Akasema usipotumia muda wa kutosha kwenye kuandaa ujumbe wako, maana yake hujali watu wako, huwathamini watu wako. Kwa hiyo akasema kuonyesha kwamba unawajali watu wako, lazima utumie muda wa kutosha wa kufanya research, wa kuangalia huku na kule. Tumia muda wako kutosha kwenye maombi na uje utumie